Simba itacheza na timu yoyote popote na haiwezi kuhofia kucheza na timu yoyote. Sasa ukiniambia kama walimfunga fulani, walimfunga fulani, hiyo ni juu yao wao. Sisi tunajiandaa kwa ajili ya kucheza nao wao na tunatumaini kwamba tutapata ushindi katika mechi tutakayocheza nao huko huko Tabora.
Nishtua kwa mashabiki wa Simba.
Mashabiki wa Simba wapo wanaunga mkono timu yao kama unavyowaona, na leo najua hawajafurahi sana kama nilivyokuambia mwanzo kwamba hii timu imetoka mbali, walitamani wangefungwa goli nyingi, goli 10, 15, 20, lakini imepatikana 6. Tunashukuru pia, alhamdulillah.
Wewe pia hujafurahi na ushindi huu, haujaridhika nao?
Nimekwambia tunataka timu hii ingefungwa goli nyingi ndio wangepata furaha. Unajua wametoka mbali kuja hapa.
Moshi.
Mwenyekiti, unaweza ukazungumza kidogo kuhusiana na barua ambayo mliandika uhamiaji? Wanasimba wengi wanatamani kusikia ni kitu gani ambacho kinaendelea, kwa sababu tuliona tu barua na mijadala mitandaoni.
Ni mawasiliano ambayo yamefanywa baina ya Simba na uhamiaji. Tutakapokuwa tayari kutoa taarifa kuhusiana na hilo tutawaarifu, lakini kwa sasa hatuwezi kuzungumzia jambo lolote zaidi ya hilo.
Na hata majina ya baadhi ya wachezaji ambao mmekwenda kuwaombea uraia hamwezi kumkataja.
Kwa nini tuyataje wakati tunasubiri tupewe utaratibu na uhamiaji?
Ni kweli.
Jambo hili mmelifanya kwa sababu tu klabu nyingine mfano kama Singida wamefanya, ama ni nyinyi mlikuwa kwenye mchakato wenu na ilikuwa ni mpango wenu kufanya jambo hili?
Fursa inapojitokeza unatumia. Sisi tunao orodha ya wachezaji zaidi ya 50 ambao ilikuwa waje kuchezea Simba. Kutokana na ukomo uliowekwa wa idadi ya wachezaji hatukuweza kuwasajili. Sasa kama mlango umefunguliwa, tutaleta wengine tuje kuwasajili ili waweze kuleta ushindani katika ligi yetu.
Na mnaamini maombi yenu uhamiaji yatatimia, yatakubaliwa?
Sasa hiyo ni baina ya Simba na uhamiaji. Tutakachojibiwa tutawaeleza kama itakuwa kuna haja ya kufanya hivyo.
Na mwenyekiti, maombi haya ni moja kwa moja kutoka kwa wachezaji au ni klabu ndio imeamua kuwaombea?
Yaani unauliza maswali ambayo yanajirudia pale pale. Nimekwambia mawasiliano yaliyokuwepo sasa hivi ni baina ya Simba na uhamiaji.
Uhamiaji.
Tutakapokuwa tayari kuainisha sasa kwamba lipi na lipi na limefanyikaje, tutawaambia.
Asante.
Asanteni sana.
Asante sana.
Jioni njema.
Asante.
Asante mwenyekiti.
Sema tu wakatumia busara kwamba tuangalie sisi na sisi ni timu, sio mkatufanyia kama timu ya shule ya msingi.
Half time ile.
Kwa hiyo ndio maana tukawapunguzia.
Bana, tuambie umejisikiaje kwanza leo timu yako kupata ushindi wa magoli 6-0?
Yaani nijisikia poa, ndio maana unaona ambayo sauti imekauka, kwa najisikia poa kabisa, nafurahi.
Ile Simba imerudi?
Sio Simba imerudi, Simba tunaendelea tulipoishia. Ehe, tunaendelea tulipoishia. Sio hatuachi kombe lolote, tunaendelea tulipoishia.
Msimu mitatu si mlikuwa mnayumba nyinyi. Lini amwache kombe? Kwani mnacheza ligi peke yenu?
Shirikisho letu. Ah, sio ligi pekee, shirikisho letu, NBC yetu, ili hapa CRDB yetu.
Kuna watu mnacheza nao lakini.
Nani? Nani?
Timu zingine, kwani timu iko Simba peke yake?
Sasa makombe yetu lakini. Makombe yetu.
Kuna Yanga naye anasema
Ameshinda ngapi jana? Ameshinda ngapi?
5, 6.
5. Sisi tumeshinda ngapi? Kombe letu msijali. Kwa hiyo si hatuwezi kupitwa na nani? Hatuwezi kupitwa na timu ndogo.
Hamwezi, kwani ile ni timu ndogo?
Sasa timu imeshatoka huko, imetoka imeishia makundi ndugu yangu, sasa timu
Sio timu ndogo ile bwana.
imeishia makundi sasa, imetuacha sisi tunaendelea.
Sasa wanasema makundi ya ligi ya mabingwa sawa sawa na fainali ya shirikisho.
Sasa sisi sio finali ligi ya shirikisho. Finali hiyo ndio juzi wao wameingia wamelia kweli. Tumerudi na nini? Nini ile? Nini zile?
Wametolewa kwa kanuni.
Ambazo bila kombe ni ilizi. Nini zile?
Mimi hiyo sasa niambie wewe.
Nini?
Nini?
Medali.
Kumbe zile ni ilizi bila kombe.
Wamelia tumerudi na medali bila kombe ilizi. Kwa hiyo wamefurahi tumefika finali. Kwa hiyo tena finali hii wanaona kama dhaifu kwenye klabu bingwa.
Lakini
Wanaona kama dhaifu. Kwa hiyo ndio maana wanasema kwamba ligi yetu ni ligi nani, shirikisho ni ndogo kuliko klabu bingwa. Yaani wanasema kwa sasa sababu kabla wao ndio walikuwa wanacheza. Kwa hiyo wanadharau fulani ambazo hawakumbuki nyuma ifanyaje.
hawakumbuke nyuma. Hawakumbuke bwana.
Kabla swali ilikuwa inacheza shirikisho. Si wanacheza shirikisho ndio wafika finali. Pia sasa hivi wanasema nusu finali ya klabu bingwa ni kama
Robo finali ya klabu bingwa ni finali ya shirikisho.
Sasa sisi tunaingiaga robo finali wenyewe hakufika. Ila sisi ngoja nikusaidie.
Au nisaidie?
No, nisaidie. Kama Yanga.
Wana anko. Anko. Sasa mimi nimekosea wapi?
Kama hivyo unashinda tu kuweka. Unaambia.
Kwa hiyo ningekuwa Simba ningekiweka hicho.
Ungekuwa usingekuwa unatetemeka.
Kwa hiyo nimemwona mnyama anatetemeka.
Lazima utetemeke.
Sema anko, timu ipo sasa hivi.
Timu ipo, timu ilikuwepo na bado ipo na nazidi kuimarika kila leo. Hapa nyewe tumeweka hivi jana sikuangalia mpira, nisikia tu matokeo. Kikosi chao walikowekaje? Kikosi chao.
Kikosi chao walikiwekaje?
Mimi sijui, wewe si ndo mtu wa mpira?
Hmm?
Wewe si ndo mtu wa mpira?
Kuangalia mpira wao jana.
Wewe si unaenda kuangalia mechi zao wewe?
Kuangalia siendaje.
Wewe tumekutana Chamanzi wewe tukafanya na interview kwenye mechi yao.
Ah, Chamazi ile mechi nienda kwenye mechi ya Azam bwana.
Ah ah.
Alafu nilikuwa naenda kusupport NBC. Nilikuwa nimeenda kwa mechi ya Azam, sikuenda mechi ya Yanga.
Sio ya kwao.
Serious, nienda mechi ya Azam. Ndio maana Azam alishinda. Ni mechi yao.
Ah ah.
Eh, kwa hiyo nimeenda kwa mechi ya Azam mazima. Jana sikuangalia mpira. Waliendaje jana? Yaani ai kikosi kilikuwaje?
Mimi sijui.
Unajua?
Ila mpaka Azizi alicheza.
Eh?
Mpaka Azizi alicheza.
Azizi alicheza?
Eh.
Ah, walipania.
Ah bwana. Eh?
Anko, tuambie kuhusu timu yetu basi kidogo.
Walipania.
Eh?
Timu gani? Ah, Kilimanjaro. Ah, timu nzuri. Angecheza na Yanga angetoa draw.
Ah bwana anko.
Ah, kula tano hapa mwanangu.
Serious. Angecheza na Yanga angetoa draw.
Eh. Ah bwana.
Wanacheza vizuri, wanacheza vizuri sana Kilimanjaro.
Bwana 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 bwana.
Wanacheza vizuri, wachezaji wazuri.
Mm.
Kwa hiyo wameheshimu Simba ndio maana wamefunga sita.
Wameiheshimu Simba.
Wameheshimu Simba ndio maana wamefunga sita. Wasingeheshimu wasingefunga sita. Kwa hiyo wameheshimu Simba wamefunga sita.
Kwa hiyo unaniambia
Hicho kiwango wangecheza kwa Yanga walau wangetoa draw.
ah bwana.
Kweli.
Mabingwa mara tatu mfululizo wale.
Naamini mimi zamani sio sasa hivi.
Eh? Na msimu huu anasema wao.
Sio sasa hivi. Sasa hivi kwa sababu sasa hivi kila mchezaji analalamikia huyu sijui shida hiki, huyu shida hii. Kwa hiyo sasa hivi timu ambayo imepoteana poteana.
Kwa jamaa wameisha wale.
Ah, sijasema ameisha. Ila sasa hivi wamepoteana.
Eh.
So Yanga ile sasa hivi tunaombea kwanza fainali.
Eh.
Fainali mwezi wa ngapi?
Ya
Ah, niko fainali. Nani dabi mwezi wa ngapi?
dabi mwezi wa 4.
Mwezi wa 4. Sasa sisi tuna watatu, wewe watatu.
Watatu eh? Watatu.
Kwa makini. Tunaomba hii dabi waisogeze mwezi wa 7 hivi ili waimarike. Si hata kufunga watu wabovu, waimarike maana sasa hivi wana migogoro. Naomba isogeze kwanza ili waimarike vizuri ndio tucheze nao.
Kumbe kuna migogoro kule.
Ah, ndugu yangu migogoro hiyo ni ndugu yangu, watu wanatoka huko wanatoka toka ovyo ovyo, wanafunga ovyo ovyo.
Mimi sijui kama kuna migogoro.
Si migogoro
Hizo ni zile za ndani unanipa Anko Zara sasa.
hizo za ndani hizo sio kodi hizo pini.
Eh? Ah, ehe.
Inakupa hizo.
Nani na nani sasa wanagombana?
Eh?
Nani na nani?
Wamfanyaje?
Nani na nani wanagombana?
Oh, huoni timu haieleweki, wanaambia sijui wachezaji, sijui mfanyaje, huyu mfanyaje, huyu anazingatia, mara wanazingatia wanawake na timu wapi na wapi. Anazingatia huyu sijui mchezaji amfanya hivi. Kwa hiyo ni timu ambayo ina migogoro sasa hivi, haijakaa sawa. Tunategemea ikae sawa, sisi ndio tupatie nani tucheze nao. Sasa hivi tutawafunga magoli mengi sana.
Sema wao wanasema hata wakiwa wabaya kucheza na nyinyi wanawafunga.
Waulize watakuwa kama Kilimanjaro. Wakicheza safari
Ah, anko. Bwana bwana.
hata waamini macho yao. Nakwambia mimi, nisikize mimi.
Bwana bwana. Ngapi hizo?
Hmm?
Ngapi hizo za Kilimanjaro?
Kilimanjaro si mafunga sita.
Mfunge Yanga.
Eh? Kwani Yanga nani?
Timu.
Hmm?
Yanga timu.
Eh, timu lazima ifungwe.
Mpinzani wako, mpinzani wako.
Sasa hizi sio mpinzani wetu. Si mpinzani wetu, sio Yanga. Sio mpinzani wetu, tunacheza nao nani huko.
Wapi?
Nacheza nao huko nje ya nchi, naruka ndege, naruka ndege.
Anko Zara, Anko Zara, swali kidogo hapa.
Na
Tabora wameandaliwa shilingi milioni 50 kama wataweza kuifunga Simba. Hii inawapa ugumu kiasi gani nyinyi kuelekea katika mchezo wenu unaofuatia?
wamejua nani?
Na mkuu wa mkoa.
Za ndani hizo.
Yes.
Kwa mkoa wa Tabora.
Yeah.
Hahusiani na Yanga?
Hapana.
Hahusiani?
Hatufahamu.
Tafuta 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 za ndani.
Labda kama unazo. Hiyo inakupa ugumu kiasi gani timu yako?
Tafuta za ndani. Shingapi? Shingapi?
Milioni 50.
Kuna timu ilipewa milioni ngapi ikitoa draw na Simba? Iulize ipata nini?
Ehe, kwa hiyo wewe unaongeleaje mchezo wa Tabora na Simba?
Kipigo ni pale pale.
Eh, ndio.
Sisi sio Yanga. Ehe, kwa hiyo si kipigo ni pale pale.
Kipigo ni pale pale.
Wajiandae.
Okay.
Japokuwa ndo watachagua kipigo gani. Akija kwa heshima tutawapiga kipigo cha kawaida.
Ndio. Ndio.
Akija kwa hela hela hata mimi ni macho yao.
Ndio. Kwenye mashindano ya FA ni timu gani unadhani inakupa ugumu au ina uwezo kukukwamisha kuchukua kombe la FA?
FA Simba hana mpinzani ndugu yangu, usizunguke sana.
Kwa nini?
Simba hana mpinzani kwa sasa. Simba ni ukizungumzia timu ya Tanzania ambayo iko vizuri, Simba mojawapo.
Ndio.
Kwa hiyo kwa sasa mpinzani, yaani sina mpinzani sasa hivi.
Kwa hiyo hauna mpinzani yoyote, hauna hata wa kukusumbua kidogo labda?
Sina kunisumbua, labda kusumbua Azam.
Azam basi. Okay, asante sana.
Shukrani.
Fresh.